Pale nyuma tupo, hapa kati tupo. Jamani, sio amependeza hajapendeza? Asante sana kwa heshima na taadhima. Basi tutacheza naye, tutakula naye, na kuna vinywaji pia tumeandaliwa, tutakunywa naye. Lakini kwa heshima na taadhima, naomba atoe utambulisho. Naye pia mbali ya ndugu na jamaa atatuambia kama mumewe mtarajiwa yupo humu ndani, basi atamtambulisha. Kama mumewe kaja na zawadi pia watamalizana hapa. Asante. Amina Ahmedi, karibu sana kipenzi chetu, bi mzuri wetu jioni ya leo, karibu utoe utambulisho.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Wanawake wapo wengi, lakini mwanamke Amina ana baraka kubwa kutoka kwa Mungu. Ndoa ni baraka. Mwenyezi Mungu anakupa ni baraka. Msihangaike jamani, msivunje nazi, msiende njia panda, msioge maji barabarani. Mganga kasema hapana. Mganga ni Allah. Wallahi sina ninachokifanya zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu, na yeye ndo ananiletea hawa watu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, sijai kuvaa dhahabu. Ndio leo mume wangu ananipa dhahabu kwa mara ya kwanza, navaa dhahabu. Nilikuwa navaa tu English gold. Na leo kwenye zawadi kuna dhahabu wameleta OG. Jamani, takabwa kwa barabarani mimi. Wote walikopo humu ndani ni wa kwangu. Nawatambulisha kwa pamoja, wote ni wa kwangu. Ila kuna wazazi wako hapa, kuna baba yangu na mama yangu wako hapa, nawatambulisha kwa pamoja. Jamani, nawapenda sana. Yaani jambo la leo ni jambo la ndugu. Kwa hiyo ukijiona uko hapa wewe ni ndugu. Yaani wewe ni familia. Kuna wakwe zangu wako hapa nawapenda sana. Yaani wako wamewekwa upande wa huku, familia iko upande wa huku, nafikiri mmeshafahamu. Kwa hiyo nawapenda, siwezi kuinua mmoja mmoja. Yaani ukijiona hapa nakupenda na wewe ni ndugu yangu, na kwa sababu Abduli nimemkubali, nimempokea. Kwa hiyo uliokuja hapa pia hata kama mkwe ni ndugu yangu, tushakuwa ndugu jamani. Tupendane zaidi, tupendane. Jambo ndo kwanza limeanza, bismillah, hili ndo jambo la kwanza, huwezi kuolewa bila kutolewa mahali. Kwa hiyo yataendelea mengine na mengine. Tumuombe Allah tufanye kutokana na Mwenyezi Mungu alivyotukadiria. Tulikadiria tuanze shughuli hii mapema, lakini Allah amekadiria saa hizi, huwezi jua ametunusuru nini saa hizi. Kwa hiyo mpaka kataka jambo lifanyike saa hizi. Kwa hiyo tunamshukuru Allah kwa yote. Tunashukuru wote mlikuwa hapa kwa ajili yetu. Tunawapenda wote jamani, asanteni. Na mume wangu lazima nimuite kwa jina lake Bwana Abduli, kama yuko mbali asogee karibu aje hapa mumuone huyu baba aliyosababisha mambo yote haya. Ehe. Bwana Abduli yuko wapi? Asogee karibu aje hapa. Nanyi mkamchukue shemeji yenu, mbona mmepooza?
Anamkabidhi ua. Mashallah. Wapi mapaparazi?
DJs, DJ Tasha.
Wow. Huyu ni Amina na mume wake mtarajiwa. Usilie Amina, hayo ni mapenzi ya Mungu. Karibu sana shemeji. Usilie Amina. Na shemeji amekuja na zawadi.
Wasafi DJs, DJ Tasha.
Mpe ile kitu roho inapenda. Asante. Shemeji anamwambia mke wake mtarajia soma. Asante. Wow, Amina, hilo huwa unaliegeza mkono wa kushoto unalilaza. Asante.
Vigelegele kwao jamani. Mapaparazzi, tuweke kale kanjia ketu ka nidhamu. Kama tulivyo kawaida yetu, tuna nidhamu sana. Tuweke kale kanjia vizuri ili wa nyuma nao waone. Asante. Asante. Naambiwa zoezi linalofuata sasa ni la uvalishanaji pete. Asante. Malkia Watuwano yuko hapa. Yeye ndiye aliyeungishwa dhahabu hizi. Na tayari amefanya yake. Jamani, jamani, Abdul yupo tayari kumvisha pete Amina Ahmed. Asante, hilo ni zoezi la pete. Ase, mashallah. Naomba mumsaidie ua ili zoezi la pete lipendeze. Asante, zoezi la pete. Sasa naona vizuri. Abdul, una lolote la kusema kabla hujamvalisha pete? Watu walioko vizuri hawanaga maneno mengi. Anasema hana la kuzungumza. Jamani, tupo tayari kwa Abdul amvalishe pete mke wake mtarajiwa? Tupo tayari. Mashallah. Basi kwa zoezi hili zuri, kwa zoezi hili zuri la kuvalishana pete, DJ Mtasha, naomba uwasindikize kwenye zoezi la pete. Nong'onezana pale jamani. Raha sio raha, raha sio raha. Walisema haijai, sasa inamwagika. Asante sana, asante ndugu zangu mapaparazi. Huyo ndio dada yake na Dulla Makabila. Tayari leo hii mahari amelipiwa. Ameposwa kwa heshima zote, mahari amelipiwa na tayari pete amevalishwa. Sasa tunasubiri tarehe 29. Jamani, sare zimetoka, hakikisha unachukua sare yako, hakikisha unachanga shughulini uweze kuhudhuria. Jamani, naambiwa bwana harusi, samahani, mnisamee nimeteleza. Jamani, naambiwa bwana harusi anaomba kuzungumza. Au Amina, unaweza kuzungumza lolote? Neno la shukurani. Hamtaki. Bwana harusi, shemeji yangu Abdul. Asante. Hawana maneno mengi. Asante. Basi na kwa namna hii naomba niwakumbushe, tumeandaliwa chakula ambacho tutakula na maharusi wetu.
Watarajiwa, lakini pia kwa sasa twende zoezi la keki. Asante, naambiwa wakae kwanza. Ehe, watu wahusika wa keki tayari. Samahani, tunaomba msikae, tuelekee kwenye meza ya keki. Asante, kuna jambo tulikuwa tunataka liwe tayari na tayari limekuwa tayari. Asante, tunaelekea zoezi la keki. Jamani, keki ni ukarimu, keki ni upendo. Na keki hii imetayarishwa kimataifa. Studio, naomba tuwapeleke kwenye zoezi la keki. Jamani, niko na DJ Mtasha.
Bwana kwanza hongera sana bwana shemeji. Nafikiri muda wangu wa kuongea hujafika, lakini nimechukua hii mic kwa sababu ya vibe tu. Bwana, mimi nimefurahi sana leo kwa ile iliyotokea hapa. Bahati nzuri sisi familia yetu tuna bahati ya kuoa na kuolewa, japo ndoa zetu waga hazidumu, na sio kwamba namaanisha hii haitodumu. Kwa njia panda alizozitumia Amina na Flora Mvungi huwa atoboi. Kwa hiyo niseme tu kwamba nashukuru kwa kinachoendelea. Naomba ratiba ziendelee, wakati huu mimi nasubiri muda wangu wa vibe, tutaimba, ila swala la kumuita mume wangu mimi silitaki. Mume wangu kwa wanawake nyinyi. Mama Thanjo. Mama Thanjo. Dadangu njoo, njoo endelee na ratiba ndugu yangu. Lakini cha kusema tu kitu kimoja. Abdul, dada zako nimewaona. Bwana shemeji, dada zako nimewaona. Kwa sisi watu wa ngumi tunaita usiku wa kisasi.
Mashallah, mashallah, huyo ni ndugu yetu wa damu kabisa, Dulla Makabila. Jamani, Dula ni mkarimu, mtu wa watu, ana juhudi sana na kazi, na hii inatufanya pia kila siku tuweze kumpa nafasi kubwa kabisa kwenye platform zetu, na kila siku anazidi kuongeza mashabiki. Leo hii amekuwa kuna time nilikuwa nazungumza nikakatisha, amekuwa Dula, amekuwa amesimamia kabisa harusi ya dada yake jamani. Ameozesha naweza kusema. Mwenyezi Mungu akufanyie pesi Dula. Tunataka nawe pia utualike hivi siku moja inshallah. Kameramani basi, asante. Sasa twende kwenye zoezi la keki. Asante. Abdullah anazungumza na mashemeji zake. Jamani mashemeji, huyu ni wenu. Ni shemeji wenu, mnatamba naye. Sasa tunaenda zoezi la keki. Amina this time, Amina Ahmed mzee achikingo, kwa sababu uwezo anao. Jamani, nguvu anayo. Utundu anao. Kila laheri mpenzi. Asante. Tunaenda kukata keki. Shikeni keki, kisu kwa pamoja. Shikeni kisu kwa pamoja. Elekeni kukata keki kwa pamoja. Jamani, wanakata keki. Namna hiyo. Keki, keki. Yes. Yes. Yes.
Zoezi la keki hilo. Yes. Amen, amependeza sana na keki yake. Asante. Asante studio. Asante studio. Naomba ukamate kipande cha keki Amina. Wanasema mkarimu wa kwanza lazima awe mwanamke. Asante. Jipongeze kwanza. Ulikotoka, ulipofika sio mchezo. Jipongeze. Jipongeze kwa haraka haraka. Asante, naomba mlishe bwana harusi mtarajiwa kipande hicho cha keki chapu kwa haraka. Asante. Kama mna staili yenu hamna neno. Mchukua mkono wako Amina, mpige, mshike mapigo ya moyo. Yanakwendaje? Alafu mlishe hiyo keki. Asante sana.
Hamjui yaliyoko yaliyoko.
Asante sana. Asante. Asante. Ah, kumbe wana staili yao, mashallah. Asante sana. Asante. Abduli, kama alivyofanya mwenzako nawe fanya hivyo hivyo. Jamani, keki ni ukarimu. Amina ni mtu wa watu. Abduli mtu wa watu. Kama alivyo kaka yake hapa Dulla Makabila, mtu wa watu. Tumegonga hodi ametufungulia. Nao pia wanakuambia ukigonga hodi wanakufungulia. Abdul anamsomesha. Wazanzibari. Wazanzibari mmeweza hamjaweza? Asante. Studio, wasindikize hawa.
Hamjui yaliyoko yaliyoko.
Asante.
Msingeli nilaumu nilaumu.
Kumekucha. Mambo kwa ushahidi.
Hamjui yaliyoko
Hongereni sana. Hongereni sana. Kuna watu maalum ambao leo hii naambiwa lazima walishe keki. Hawa ni wazazi. Karibu sana baba, karibu mama Amina, karibu baba Abdul na mama Abdul. Karibuni wazazi, karibuni kwa pamoja.